Leo hii ndugu mpenzi mtazamaji unaoitizama hii video, leo nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuposti video TikTok. Ikiwa kama wewe haujui jinsi ya kuposti video TikTok, basi tizama hii video mwanzo mpaka mwisho na ujifunze jinsi ya kuposti video TikTok. Sasa tutaingia katika TikTok yetu hii hapo, nadhani umeiona nimekucholea hapo. Sasa nitaenda kuibonyeza hiyo TikTok, na nikishaibonyeza TikTok itafunguka kwa mtindo kama huu hapa unavyoona. Sasa kwa upande hapa chini kuna option tano, ngoja nikucholee ili uzione. Kuna hii option ya kwanza ambayo imeandikwa home, ambayo inaofanania na nyumba, na kuna option ambayo inayofuata mbele yake imeandikwa explore ambayo ni vibox box, na kuna option ambayo imeandikwa inbox, na kuna option imeandikwa me yenye kufanania kama na mtu. Sasa cha kufanya utaenda hii option ya katikati yenye nembo ya jumlisha, utaenda kuibonyeza hiyo option. Sasa wewe achana na option zote, utaenda kuibonyeza hiyo option ya jumlisha, na ukishaibonyeza tayari utaletwa katika uwanja huu hapa. Sasa cha kufanya hapo, kuna sehemu imeandikwa videos na kuna option imeandikwa photos na kuna option imeandikwa all. Sasa eneo ili hapa na kuomba unisikilize kwa makini usije ukavuruga chochote. Kuna sehemu imeandikwa videos hapo nilipokusholea rangi ya kijani. Sehemu hii ukienda kuibonyeza utapelekwa katika video zako zilizokuwepo katika simu, na utaenda kuchagua video ambayo unahitaji kuiposti ambayo ipo katika simu yako. Sasa nadhani hapo umenielewa. Sehemu hii hapa ya juu nilokucholea rangi ya kijani iliyoandikwa videos, ukiibonyeza basi utapelekwa katika video zako. Na katika upande ulioandikwa photos, maana yake inamaanisha ni picha. Ukibonyeza sehemu iliyoandikwa photos utapelekwa katika picha zako zilizokuwepo katika simu na utachagua picha ambayo unataka kuposti TikTok. Basi mimi nitaenda sehemu iliyoandikwa videos kisha nitaibonyeza, na nikishaibonyeza nitapelekwa katika video zilizokuwepo katika simu yangu. Sasa nitashuka kwa upande wa chini kuchagua video ambayo nahitaji kuposti, na nikishaiona nitaenda kuizungurushia duara la kijani ili muweze kuiona. Sasa ile video utafanyaje ili uweze kuiposti? Sasa hapo ninaitafuta na kuomba utizame kwa umakini ili nisije nikakuacha. Na kuomba utizame video mwanzo mpaka mwisho, usiskipu ili uelewe jinsi ya kuposti video TikTok. Sasa video ambayo nilopanga kuiposti ni hii hapo nilozungushia mstari wa kijani. Sasa hatua inayofuata utaenda sehemu hii hapa pembeni kuna hiki kiduara, utaibonyeza, na ukishaibonyeza itajiwekea kidude chekundu, kisha itatokea neno next, na utaenda kulibonyeza neno next ili hapo, nadhani umeliona. Utaenda kulibonyeza hilo neno, na ukishalibonyeza utapelekwa katika option hii hapa. Sasa hatua inayofuata utaenda kubonyeza tena neno next. Nadhani mmepaona sehemu hii hapa ninakucholea rangi ya kijani, kisha utaibonyeza hapo, na ukishaibonyeza utaletwa sehemu hii hapa. Sasa sehemu hii hapa na kuomba unisikilize kwa makini ili tusije tukavurugana au nikakuacha ukasema hujaelewa. Sasa nakuomba usikilize kwa makini hapo. Kuna sehemu imeandikwa describe your video hapo, ngoja nikucholee upaone. Kwa Kiswahili wanamaanisha kwamba hapo unatakiwa uandike kichwa cha habari ya hiyo video yako inahusiana na nini. Kwa mfano labda video yako inahusiana na mambo ya comedy, basi utaandika comedy. Au labda hiyo video yako unaoposti inahusiana na mambo ya games, basi utaenda kuandika games. Au labda video yako inahusiana na mambo ya habari, basi utaenda kuandika habari. Basi utaenda kupabonyeza sehemu hiyo iliyoandikwa describe your video, na ukishaibonyeza utaletewa keyboard cha kuandika maneno na utaandika hayo maneno unayohitaji.
Sasa mimi hapo nitaenda kuandika maneno ambayo yanahusiana na hii video yangu. Video yangu mimi inahusiana na comedy, basi nitaandika hapo neno comedy, na nikishamaliza kuandika hilo neno comedy kama unavyoona hapo lishakuwa lipo tayari. Sasa hatua inayofuata nitaenda kubonyeza neno next hapa pembeni, nadhani umepaona, nimekucholea kwa makini kabisa. Nitaenda kulibonyeza neno next hapa, hatua inayofuata, na nikishabonyeza neno next, kichwa chetu cha habari kitakuwa kipo tayari ambacho ni comedy. Hiki hapo, ngoja nikucholee ili tuwe sambamba, nadhani umepaona hapo. Sasa hatua inayofuata tutaenda kuweka cover. Cover inamaanisha kwamba ule muonekano unaonekana kabla hujaplay video. Nadhani umenielewa.
Ni cover ambayo inaosetiwa ili kuleta mvuto katika ile video. Sasa tutaenda kuseti iko kipengele ili tuwe kwa pamoja. Sasa hatua hiyo naomba unisikilize kwa makini katika hatua hii. Sasa kama unavyoona kwa upande wa hapa nilokucholea, hii ndo inaitwa cover. Sasa utawezaje kubadilisha kama ukiwa hujaipenda? Utaenda sehemu hii hapa iliyoandikwa select cover katika haya maandishi meupe haya nilokucholea madogodogo, utaenda kupabonyeza sehemu hiyo, na ukishapabonyeza utaenda upande wa chini hapa kuna kibox chekundu ambacho kina picha ndani yake. Utakishikilia iko kibox na kukikandamiza na kukipeleka kwa upande wa kulia ambapo nilipokucholea mshale. Kama unavyoona cover yetu ni hapo nilokucholea hapo, yenye muonekano huo, basi tutaenda kuibadilisha hapo na itabadilika. Basi tutaenda kukandamiza kile kiboksi chekundu hapo, na kuomba utizame kwa makini, nitakandamiza na kusogeza, na hapo cover itakuwa inabadilika badilika. Utaseti hapo ionekane vipi cover yako hapo, utaseti kama unavyoona inabadilika hapo, na ninatafuta cover nzuri ambayo nikiweka itakuwa inavutia, mtu akiona atatamani kuplay video yangu. Sasa hapo nitaendelea kutafuta na nikishapata nitakwambia. Hapo tayari nishapata cover nzuri. Kama unavyoona kibox ni hiki hapo kimetulia na cover hapo imebadilika. Sasa hatua inayofuata nitaenda kubonyeza neno save hapo, nadhani umepaona neno save lipo juu hapo. Nitaenda kulibonyeza lile neno save, na nikishabonyeza neno save cover yetu itakuwa ipo tayari hapo kwa mtindo kama hapo unavyoona, inaonekana muonekano mzuri kabisa, na hapa mtu anaweza kubonyeza video yangu na nikapata views. Hatua inayofuata nitashuka kwa upande wa chini hapa kabisa. Kama unavyoona kuna sehemu imeandikwa who can watch this video. Yaani hapo kwa Kiswahili wanasema kwamba hii video yako ukipost TikTok unataka watizame watu wa aina gani? Sasa nisikilize kwa makini sehemu hii hapa. Wewe cha kufanya hapo usichanganyikiwe, achana na hilo neno. Nenda sehemu iliyoandikwa everyone hapa, ngoja ngocholee hapo, utaenda kupabonyeza hapo. Nadhani umenielewa. Utapabonyeza na ukishapabonyeza tayari sehemu wajua anasema who can watch video, video yako kwa Kiswahili wanasema video yako wataiona watu wa aina gani, kama nilivyokuambia pale mwanzo hapo juu. Sasa hapo unaambiwa kuna everyone. Everyone maana yake kila mtu anayetumia TikTok ataiona hiyo video yako ambayo everyone ni hapo juu. Na kuna sehemu imeandikwa friends ambayo hii hapa ya chini yake. Ukiweka hii friends, ukipost video yako wataona watu ambao walokufollow tu. Kama ni followers 5,000 basi ndio wao wataona video yako. Na ukiweka sehemu hii ya chini imeandikwa only you, yani video yako utakuwa unaiona wewe na hutopata views ya aina yoyote. Sasa mimi nakushauri weka hiyo sehemu ya juu iliyoandikwa everyone, hii hapa ya juu, ngoja nikucholee tuko pamoja. Hii hapa, hakikisha unaweka sehemu hii iliyoandikwa everyone kwamba ukipost video yako kila mtu aione na utapata views nyingi na unaweza ukafikisha views milioni kwenda mbele huko. Hakikisha unaweka option hii hapa. Sasa hapo utakuwa ushamaliza iko kipengele hiko kilichoandikwa who can watch this video, yani kwamba video yako ataiona nani. Hakikisha uweke everyone. Everyone maana yake ataiona kila mmoja anayetumia TikTok. Ukipost hiyo video yako ataiona kila mtu. Sasa tutashuka kwa upande wa chini, sehemu iliyoandikwa all comments, hakikisha imewaka rangi ya blue kama hivi, na utashuka kwa upande wa chini sehemu iliyoandikwa allow reused of content, yani hapo kwamba hakikisha pia imewaka rangi ya blue kama hivi. Na tutashuka tena kwa upande wa chini sehemu iliyoandikwa save to device, hakikisha imewaka rangi ya blue, na sehemu iliyoandikwa AI generated content hakikisha umeweka rangi nyeusi kwa kumaanisha off. Sasa hatua ya mwisho ili tumalize hapo, ili uweze kupost hiyo video yako, utaenda kubonyeza neno post. Hapo ukishabonyeza neno hili, video yako itaanza kujiposti na itaanza kuhesabu kuanzia 1 hadi 100 itakuwa ipo tayari. Basi tutabonyeza neno post, na tukishabonyeza neno post, video itaanza kujiposti, itahesabu 1 hadi 100, video yetu itakuwa ipo tayari TikTok na watu wataanza kuitizama na utaanza kupata views. Na hivyo ndo jinsi ya kupost video TikTok. Na ukifanya hivi na kuhakikishia 100% video zako zitapata views na utapata watazamaji. Basi mimi niseme chao. Unaofuatilia chaneli yangu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi mimi niseme chao.